Nilipata ajali mwaka 94, nilipata ajali ya gari. Nilikuwa naendesha, nikawa naenda huko kijijini. Basi kufika njiani gari ilipata tatizo ikaanguka. Mpaka sasa hivi ni miaka 28, naona siwezi kunyanyuka kuinuka. Huwa nasaidiwa tu. Kwa hiyo hata kama nataka kuoga mpaka watu wanisaidie kuoga. Toka nilipopata ajali nilikuwa na mke, lakini mke wangu baada ya kupata ajali bwana nimekaa muda mrefu naye nikaja akaondoka, akaamua kuondoka kurudi kwao. Kila mwisho wa mwezi nataka kwenda hospitali. Kwa sababu nilifanyaga operation ya tumbo pia, baada ya kupata hii tatizo nikawekewa mpira. Kwa hiyo mpira kila mwezi nataka kwenda kuubadilisha. Na hospitali inatibiwa ni Ipamba kule, usafiri nao ni shida, maka kuna mtu tu ananisaidia, ndio ananisaidia naenda huko. Watanzania waweze kunisaidia, maana hapa huwa nafundisha tuition watoto. Lakini kama nilikuwa naomba kama naweza nikapata hata nipate sehemu, nipate hata darasa angalau niwe na watoto wengi ili waweze kujipima. Na pia nilikuwa naomba msaada mwenye kuguswa kama anaweza kunisaidia hata kima upande wa matibabu au kimaisha kiujumla. Kwa hiyo atakayegusa nilikuwa naomba aweze kunisaidia kupitia namba ya simu 0754 20 62 87.
Naumia sana moyoni mwangu, lakini sasa navumilia tu kwa sababu hawezi kufanya kazi, aliumia sana. Kwa hiyo matatizo mengine yote yana mimi mwenyewe namsaidia. Ningekuwa naomba na mimi wanisaidie kidogo kuhusu mwanangu.
Yaani ni mwaka wa 28 sasa tangia amepata hiyo shida. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo mengine tunashindwa kuyatatua kutokana na fedha hazipatikani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie. Changamoto za mgonjwa, yani kila mwisho wa mwezi huwa tunampeleka hospitali. Kwa hiyo kuna vitu vya kitabibu inabidi viwe vinapatikana. Kwa hiyo jamii tunaomba mtusaidie.